Serikali ya waamuru askari polisi kufunga maeneo yafuatayo kuanzia siku hii mara moja. Serikali ya Kenya leo imevunja ukimya kwa kauli kali ya mchana inayowalenga maafisa wote wa polisi wanaoishi katika eneo kubwa la Mlima Kenya. Akihutubu kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki leo mnamo tarehe 9 Oktoba mwaka wa 2023, serikali ya Kenya imewaagiza maafisa wote wa polisi katika kaunti ya Kiambu, eneo la Mlima Kenya, kufunga maeneo yote yanayotumiwa kama maficho ya magenge makali ya wahalifu katika kaunti hiyo. Serikali ya Kenya imetaja maeneo ya Githunguri na Ndumberi katika kaunti ya Kiambu kuwa baadhi ya maeneo muhimu ambayo magenge ya wahalifu hutumia kama maficho yao wanapoendesha shughuli zao za uhalifu na ukatili. Ikitokea maelezo ya baadhi ya vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na magenge hayo ya kigaidi wakiwa katika maficho yao, serikali ya Kenya ilitaja ukeketaji kuwa miongoni mwao. Serikali ya Kenya imesisitiza kuwa agizo hilo litakaloanza kutekelezwa mara moja karibuni litasaidia pakubwa kupunguza visa vinavyokithiri vya uhalifu katika kaunti kubwa ya Kiambu, eneo la Mlima Kenya. Nikirejelea taarifa fupi kutoka gazeti la The Star Kenya, there are criminals who are hiding behind the Kikuyu culture committing evil crimes such as female genital mutilation. Our security officers in Kiambu and Murang'a are directed to immediately close down all premises used by these criminals hiding behind culture. Hata hivyo, je, mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani kuhusu agizo hili la hivi punde kutoka kwa William Ruto au serikali kwa askari wote wa polisi kutoka eneo la Mlima Kenya, Kiambu? Tafadhali shiriki mawazo yako, hisia na maoni nasi kwenye sehemu ya maoni, na usisahau kusubscribe na kulike video hii kwa taarifa zaidi.